Unasikia pale vile ile vision yote uko nayo bro, ile idea yote uko nayo, jikaze uipasia kwa action sai juko watu wa mingi watasaidia sana pale vile kwenye huko, jitie nguvu, tia akili, kuko watu penye huko msaada wao pale, kupitia we batu wa mingi batapata msaada. Iye mimi narudilia, mimi nasema ni fact, batu wa mingi watapata msaada kupitia we. Ile action uko nayo, ile idea uko nayo, imettre mu action. Unasikia? Tia mu action, unasikia? Itie mu action, utaona changement kisi itakuwa changement mwa hatari. Unasikia? Tena narudi tena nakuya hapa hivi, unasikia? Nikwambie, a vision is an idea inspired by God. It is what God wants you to contribute to the world. Unasikia? Nakwambia vision ni idée yenye iko inspiré na Mungu eh? Na ni kitu ya Mungu anataka ucontribue kudunia. Ndio maana leader ile uko na hiyo kwanza, uko leader pale, kila mtu weko pale vile ni leader. Hiyo mimi nakwambia c'est réel, unasikia? Ndio vile ni naturel, unasikia? Ndio maana gisi uko pale vile yote uko nayo bro, usisubirie usikie regret useme oh, nilikuwa na ile idea. Mwingine mtu afanye, nilikuwa nawaza na mimi kufanya vile, sikufanya. Nilikuwa nawaza nifanye ile business, sikufanya. Nilikuwa nawaza nisafiri, Hata kama sina za kuenda mwamvio, nisafiri nitoke hapa niende Kigali, nende jifunza gisa ya kutembeza gari kule. Unaona, idea yote uko nayo bro, pasia kwa action. Unasikia juu ile ni kitu yenye unasaidia univers. Kwa kitu kingine watu wanasahau wako. Unaona kila idea yote unafanya, usizanie unajifanyizia wewe. Uko unajua unafanyizia watu wa mingi zaidi yako unasaidia. Unaona kuwa idea yote ziko uko nayo, usizanie unasaidia kwa ama watu wawili au watu watatu. Soit utasaidia 200 personnes. Soit wewe kama uko na idea ya kusaidia bayatima, Bama babajiwezi. Bro, sijizuie useme mimi si yakuwa na kitu. Mimi niko kama uko na ile kidogo yako, saidia wale weko karibu yako, wale weko wale hawajiwezi. Na njoo ile Mungu anasema ukikuwa mtu wa kuheshimu kumadogo, kumakubwa utakuwa mtu wa kuheshimu. Unasikia? Mako kuwa mtu acha nirudilie, unasikia? Ukuwa mtu kumadogo, unashukuru na kumakubwa utashukuru, na ndio Mungu atakuongezea. Juu Mungu alikuumba kwa mfano wake. Ujiulize, Mungu aliumba dunia, akaumba jua, akaumba mai, akaumba kila kitu. Kisha akwambie alikuumba kwa mfano wake. Sasa ujiulize, wewe ni mtu wa aina gani? So unajua kama uko extraordinaire. Ndio maana mie sihangaikake tena. Hata nikuwe gisi niko si nikuwe sina kitu, mais niko unajua niko nikuwe sina ya matériel, mais idea yangu ikikue ndifanyia action na sota niona après siku 2, miaka 2, miaka 3, unasema nule bwana mwe tulikuwa naona na kwa sasa kalule bwana tulikuwa tunatembea naye, kalule bwana tulikuwa tunalala naye, tulikuwa tunasoma naye, tulikuwa tunatumika naye. Ndio maisha vile iko. Ni juu aliapply ile idea yake akaimettre action akafly. Mungu alimpatia idea yake akafly. Ndio maana hii dunia hakuna vya kushirikiana, juu kila mtu Mungu anampatia ka idea. Ni selo kama peko taitika Mungu ndiye akwambia kama call appel ya Mungu. Sasa wewe peke yako utaitika kuikamata ama utaikatala, ile na depend na wewe. Ujue uko na vision kwa mtu mkubwa, unastahili kufanya vitu vikubwa, kwa sababu hauko pale tu kudunia tu kuishi ukiwa ukunywe ulale na uende. A hapa kudunia kuinspire, kuacha legacy, mafundisho utaacha itasaidia wengine batu we wanakia nyuma. Usikuwe najiona uko mtu uko dunia, we ni dunia, na avo utake dunia ibadilike, anza jibadilisha kwanza wewe. Nasikia tena banongezi, well no human being can know all the